Baada ya sokomoko la siku mbili zilizopita baina ya Fahyma pamoja na Paula, leo bwana lingine tena ili hapa. Siku hizo mbili zilizopita ilikuwa ni bato la mavazi ya Kihindi, lakini siku ya leo bwana ni bato la mavazi ya kichui chui. As we know ni kwamba Rayvanny in another name is known as Chui. Kwa hivyo wadada wawili hawa bwana wameingia tena katika tashtiti tifutifu la kuvaa kichui chui. Baada ya kuona Fahyma ameweza kuvaa gauni ya kichuichui, Paula naye akaona bana sokes, mimi mwenyewe ninazo na naweza najiweza, kishepu kipo, kwa nini sitafute iko kichuichui? Kwa hivyo Paula akaamua kutafuta gauni la chuichui na kufanya photoshoot na kuamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, kisha akaweka caption inayosomeka Chui anafanya nini vile? Watu sasa wametiririka na komenti zao, lakini yote hii ni katika kuchokonoana chokonoana tu wanawake hawa hapa wawili. Lakini mpaka sasa hivi Rayvanny yuko kimya, na picha unayoiona hapo ni Fahyma naye akiwa katika vazi la chui chui, lakini chui huyu ni leopard, lakini mkononi amemshika tiger, na hapa Paula amemvaa pia leopard. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia kwa kina ni kwamba wote wamevaa vazi la aina moja, maana tunajua chui wako aina nyingi, kuna madoa na mistari. Kwa hivyo Fahyma amevaa mistari na Paula naye akaamua kuvaa mistari. As we see hapo, Wema naye ametinga kichui chui, lakini hiyo ni throwback, yani picha ya zamani. So mpaka sasa hivi bwana Rayvanny yuko kimya, hazungumzi chochote, na kama ni mashambulizi yake mwenyewe basi anayafanya chini kwa chini. Of course Mama Paula anajuta kumexpose mwanae katika mitandao ya kijamii, na haya yote yanatokea baada ya yeye mwenyewe kuweza kumexpose mwanae katika mitandao ya kijamii, na anaamini huenda asingemwonyesha ama asingemposti posti mapema, pengine haya yote yasingetokea. Lakini pia tunaamini yote yamepangwa, na uzuri bila akili basi unaweza kukupeleka pabaya sana, na tunaamini Paula basi anaweza akachange na kuwa mtoto mzuri na kuendelea na masomo yake. Mpaka sasa hivi status yake ya elimu bado haijulikani, haijawekwa wazi, na amekuwa ni modo Instagram. Kwa hivyo yuko sana Instagram kuliko tukiona status zake za masomo kama ambavyo imekuwa kwa mtoto wa Mona Lisa ambaye sometimes anatupostia kwamba jamani, here we are, nimemaliza shule, hapa ni hivi, hapa ni vile. Lakini kwa Paula imekuwa tofauti, amekuwa akitupostia modeling pictures, labda ndio ndoto yake, we never know. So acha tuendelee kusikilizia, tuendelee pia kuona. Utacomment na kuandika, je, ni sahihi kwa mtoto wa shule kuweza kupiga picha za namna hii na kuposti katika ukurasa wake Instagram ikiwa baba na mama wote wako katika Instagram na wanaangalia vitu ambavyo vinaendelea? Na kama sio sahihi, unashauri nini kifanyike, nini kifanywe na wazazi wa Paula Kajala ili kuweza kuhakikisha mtoto anakaa katika reli ama mstari ulionyooka na kuhakikisha anamaliza yake masomo kwa usalama usalimini bila kuendelea kubaki katika hii spotlight? Usiache kusubscribe uwe VIP member. Till next time, bye bye.